Kwa kunijalia leo mkanipa heshima kwa mgeni rasmi siku ya leo Ijumaa. Ninachoweza kusema kwenye michezo sote tumeshuhudia, na nimshukuru kocha msaidizi wa timu ya taifa. Nilikuwa namwambia wakati niko pale, yeye mwenyewe alikuwa anawaona vijana namna wanavyokuwa kimpira. Tegemeo yetu tunachonga mwiko tusiungue mkono. Kuwepo kwenye timu ya taifa, kocha msaidizi Mzanzibar, manake jicho lake litapiga mbali. Nikushukuru sana msaidizi kwa hilo. Lakini nachoweza kusema ni wapongeze vijana wote walioshiriki. Nimeambiwa timu 6 zimeshiriki kwenye mchezo huu, kama alivyosema kocha msaidizi kwamba zimeshiriki timu 6, lakini nimeambiwa na wadhamini wako hapa, wadhamini PBZ, ZSSF, lakini na wazazi wenyewe nimeambiwa. Hongereni sana, jambo hili ni kubwa. Sisi kama viongozi wa serikali ya mkoa limetusukuma sana jambo hili, na sisi kuna kila sababu ya kuona tuongeze nguvu kwenye jambo hili. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi anapozungumza michezo kuikuza, manake kuikuza kwa kumaanisha. Leo nimekuja kama mgeni rasmi, lakini mmenichokoza na mmenitengeneza na mimi nikaanze kujipanga kama serikali ili nione na mimi natia nguvu yangu katika mchezo. Kwa nataka niseme kwamba leo nimekuja, lakini narudi nikija nitakuja na hasira sana kwenye michezo. Kwa hiyo niwapongeze vijana, wameonyesha uwezo na kweli Zanzibar ni Brazil au Ufaransa ya Tanzania. Leo mmedhihirisha vijana wetu, mmeonyesha uwezo mkubwa sana wa mpira. Ni dhahiri kwamba sisi kama serikali tuhakikishe kwamba tunaongeza kila juhudi zetu kuhakikisha tunasapoti michezo hii. Nikiwa mkuu wenu wa mkoa Mjini Magharibi, nimesema wazi kwamba hii michezo lazima tuitie nguvu leo, kwa sababu sikuja ile kirasmi rasmi, lakini nimesema na mimi kwa vijana wale, namna mtakavyogawa mtajua, lakini na mimi leo nitajitutumua kama mtu mzima, nitawapa milioni 1. Jambo hili ni kubwa na wanataka vijana kutoa moyo, na fedha hii nitafurahi zaidi ikifika kwa wale wachezaji wenyewe, wale watoto wale, itakuwa vizuri zaidi. Sasa nimesema haya kwa dhati, kwa furaha niliyo nayo. Nilikuwa nimetulia, vijana naangalia, namwambia kocha msaidizi, hapa naona kuna banka wanaokuja, kuna kina Feitoto wanaokuja wengi hapa. Sasa tunawapa salamu wenzetu kule upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano, kung'ang'ania Fei tu, tutawaleta Fei wengi huko upande wa pili, tutatoa hao wengi, na naona kabisa kwamba kwenye mkoa wetu tuna mambo mengi ya kufanya kuhusiana. Ni kwa idini wale wadau wa michezo, wanasport wenzetu, tutahakikisha tunawaunga mkono kwenye jambo hili. Niwaombe tu PBZ, nimesikia mmedhamini na mmekuwa kila yakitokea mambo haya mnadhamini, hongereni, lakini nataka muongeze nguvu zaidi kudhamini haya. Lakini ZSSF pia nasikia naye kaeka kichwa kidogo, nataka aeke na miguu kwenye michezo ili kuhakikisha michezo hii tunaiboresha. Baada ya kusema hayo, leo si siku ya hotuba, siku ya furaha ya walioshinda na wale waliokosa ushindi, lakini nataka niwaambie ukweli, nimekuja kuangalia mchezo huu mwanzo mwisho. Hawa vijana timu zote mbili zimecheza mpira mzuri sana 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 sana. Lazima hapa tukubali kuna anayeshindwa na anayeshinda, lakini ukweli leo tumeona kila timu iliweza kuattempt, haikuwa tu bahati yao, lakini tulikuwa tunaona namna wachezaji wanavyotumia skill. Watoto tunawaona kabisa kwamba hapa kinakuja kipaji, kuna watu kutumia, na nataka niseme samanini watano, lakini hapa kumbe hatuna haja ya kwenda wapi, sijui Ghana, sijui wapi. Tunao kina Mayele wengi, nimewaona leo hapa, nimewaona watoto kwa umri wao. Ukimwangalia mtoto ana dribble mpira, huwezi kuona kwamba huyu kwa upeo wake angeweza kufanya kitendo kile. Wamefanya mambo makubwa timu zote mbili. Hongereni sana makocha, hongereni. Maana singewasifu wao bila kuwapongeza makocha na wasaidizi makocha na timu zenu za ufundi. Leo nimeona mpira zaidi kuliko kamati ya ufundi, nimeona kweli mpira umechezwa. Kwa Hiyo hongereni na hilo. Tunataka tuwakuze vijana wetu kimpira zaidi kuliko kuamini mambo mengine, uwezo wa mpira. Hongereni vijana wetu, asanteni sana.